Halo dokta.
Hello Madam Suzan, habari?
Nzuri, za kwako?
Nzuri, za siku mbili tatu.
Nzuri, kwema?
Kwema, unatunyima nini huko?
Ah, huku mvua mvua, naona tumeanza kupata baraka ya mvua.
Ah, huko kwenye nature nzuri hapo nyuma.
Kuna mvua kidogo, angalau tumeanza kupata kijani.
Okay. Sawa sawa.
Ndiyo.
Ah, kwanza kabisa ningependa kufahamu mahangaiko yako ukiwa kama mwanga wa tatizo la uzito mkubwa kabla ya kutufahamu sisi. Yalikuwaje? Uzoefu wako ulikuwaje?
Mimi kwa kweli nimehangaika kujaribu kupunguza uzito, lakini siku moja nikiwa Facebook nikaona tangazo lenu.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa mtu anakwambia labda unywe asubuhi, amka kunywa maji, fanya hivi, fanya hivi, usile chakula. Unafanya, lakini bado uzito haupungui. Kwa hiyo baada ya kuja kwenu nikapata maelekezo nikayafuata, ndani ya wiki moja niliweza kupungua kilo 5
Ndani ya siku 7.
Ndani ya siku 7.
Okay.
Baada ya kufuatia vile vyakula ambavyo ulinipangia kula kwa siku, nile nini nile nini nile nini, ndani ya siku 7 nilivyopima kilo 5 zilipungua.
Ndio. I see. Na kabla ya kuja kwenye programu yetu hiyo ya awali ya siku 7, ulikuwa umeshajaribu njia zingine huko nyuma?
Hapana, yaani sikuwa nimejaribu ile kwamba nafuata mwongozo. Hapana, sikuwa nimejaribu.
Na wakati huo ulikuwa na kilo ngapi? Wakati unakuja unapungua kilo 5, ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo Nilikuwa na kilo 98.
Kilo 98.
Ndiyo.
Mimi sijawahi kuwa na hizo kilo. Uzoefu wa kuwa na kilo 98 ukoje?
Uzoefu wa kuwa na kilo 98 kwa kweli ni changamoto. Kwanza unachoka,
Okay.
cha kwanza. Yani mwili hauko vizuri. Kwanza uzito mkubwa una maradhi mengi.
Okay. Okay.
Licha ya kuwa na miguu ilikuwa inanisumbua, lakini pia nilikuwa nasumbuliwa na sukari.
Okay.
Ehe. Lakini baada ya kupungua uzito na sukari yangu imeisha. Sasa hivi mimi sina sukari kabisa.
I see. Okay.
Kila nikipima sukari haipo.
Iko kawaida.
Kwa hiyo uzoefu wa kuwa na uzito mkubwa pia unakuwa na changamoto ya maradhi.
Okay. Na
Japo watu wengine wanaona kama ukiwa na uzito mkubwa ni maisha mazuri, lakini sio maisha mazuri, ni shida.
okay. Na katikati ya wimbi la matapeli na nini, hususan kama unasema ulituona online,
Ndio. Ndio.
yani ulifikia vipi tu kutuamini yani? Kwa sababu sio kitu rahisi, watu wajui, unakutana nao, yani kwa nini ulitusikiliza?
Na mtandao kidogo hauko vizuri.
Mtandao unasumbua ya. Ndio.
Niliona watu wakitoa ushuhuda kwamba wamefanikiwa kupunguza uzito, na mimi kwa sababu nilikuwa naumwa sukari na niliwahi kwenda hospitali nikaambiwa ili uweze ku maintain hii sukari yako pia punguza uzito, una uzito mkubwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikashawishika kupunguza uzito, nikaona hebu ngoja nijaribu njia hii kama itanifaa. Kwa hiyo mimi nikuja kwenu kujaribu nione nitaweza kweli kupungua au
Kwa hiyo ulisikiliza shuhuda za watu wengine kama wewe sasa hivi unavyotoa ushuhuda.
Kama mimi sasa hivi ninavyotoa ushuhuda, na nilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, maana sasa hivi nina kilo 79 kutoka 98.
Kilo 79. I say. Okay. Na kutoka kilo 98 mpaka 79, hiyo target na ulifika ndani ya muda gani?
Ndiyo. Ndani ya kama miezi 2
I say ni miezi I say kilo 98 79 parefu sana.
nikawa nimefika. Yeah. Ndiyo, lakini nilitoa ndani ya miezi 2.
Hizo ni kama kilo 20, kilo 19 20.
Kama 19 20 hivi zimetoka.
I say. Na sasa hivi sukari imeishia kule, maisha mazuri.
Yaani kwa kweli kila nikipima sukari iko vizuri, hata kwenda hospitali sasa hivi sijui nauma miguu, sijui nauma nini, hapana.
Okay.
Siumwi.
Okay.
Yaani mwili wangu uko vizuri. Afya yangu imerudi iko vizuri kabisa.
Ah, tunashukuru Mungu.
Tofauti na nilivyo, japo watu wananishangaa, mbona umepungua, wanahisi labda nina matatizo na nini. Ama mimi sina shida, nimeamua tu mwenyewe kuwa hivi.
Okay.
Eh,
Okay, that's very good. Na kuna watu pia tunapowashauri kuingia kwenye program za diet huwa wanasema diet ni ngumu.
ndiyo, ndiyo.
Wengine huwa hata wananiambia, "Ah, dokta, mimi siwezi kufanya diet, diet ni ngumu." Wewe uzoefu wako kwenye swala la ugumu wa diet ukoje?
Mimi kwa kweli sijaona kama kuna ugumu kwenye diet, isipokuwa watu tu wanakuwa wana hofu, mtu amezoea kula ugali, lakini inawezekana na mimi sikuwa nashinda njaa hata siku moja.
Ndio. Okay.
Lakini kuna kitu kingine kilikuwa kinanitesa sana, nilikuwa napenda sana kutafuna mchele, na nadhani wakati tumezungumza na wewe kwamba nahitaji kufanya diet, lakini kuna kitu ambacho naona sitaweza kuacha.
Mhm.
Natafuna sana mchele, yaani kwa siku nilikuwa naweza kutafuna mchele kama nusu kilo hivi au zaidi.
Mm. Mm.
Nikaona kweli nitaweza kuacha. Ukaniambia ukiamua kuacha
Mm.
utaacha, lakini ukisema sitaweza, na kweli hautaweza.
Sawa sawa.
Nikaanza kujaribu kuacha, na mpaka sasa hivi mimi mchele nimeacha. Nafanya shughuli kwenye mchele lakini sili. Nilikuwa napenda sana, hata watu sasa hizi wananishangaa, mbona sasa hivi hautafuni? Naambia nimeamua tu kuacha.
Mara ya kwanza uliniambia kwamba ulikuwa unatafuna mchele karibia nusu kilo kwa siku.
Ndiyo
Aisee.
sana.
Kwa hiyo unanunua mchele nusu kilo kabisa unailoweka unatafuna.
Eh, nusu kilo kwa siku yani naloweka na siloweki, mimi nilikuwa natafuna wenyewe mkavu, na naweza nisile chakula kingine, lakini mchele nikala, nikanywa maji, nikalala, sili ugali wala mboga wala nini.
Du. Uzoefu wa kutoka kilo 98 mpaka 79 sasa hivi yani mbali na swala la kupungua uzito na muonekano, maana yake umekuweka huru na maradhi.
Eh, ndiyo umeniweka huru na maradhi, yani sasa hivi sina maradhi kabisa.
Aisee. Mm.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Wakati unazungumza kuhusu mchele nimekumbuka kuna tangazo letu fulani tuliwahi kuliandika, tuliandika diet kwa ajili ya waroho. Na watu walikuwa wanakuja wanasema kiukweli ni kwamba ukijiunga na program zetu hizo cravings za sijui mchele, sijui soda, sijui nini zinaondoka, na ndio maana ya program, okay?
Ndiyo.
Zinaondoka wala haiwi mateso tena.
Yeah.
Watu walikuwa waamini.
Haiwi tena tena, hawaamini eh, lakini unaacha kabisa soda, unaacha mchele, unaacha yani vyote ambavyo ulikuwa unaona wewe huwezi kukosa kuviacha, unaviacha hata ukiviona huwezi.
Walikuwa waamini. Unajua, kuna siku fulani kwenye status zetu WhatsApp nilipost, nilichukua, nilienda kwenye group la program ya mwezi, nafikiri kama sio miezi 6, nikachukua picha fulani nika screenshot nika post mlo ambao mtu alikuwa ameweka.
Ndio, ndio.
So nilivyoposti, of course ilikuwa ni kuku na sijui ni mboga mboga labda na vitu vingine.
Eh,
Wakati nimepost watu, unajua comment zilikuwaje?
mboga mboga
Comment zilikuwa, kwani dokta kwenye diet kuna kuku?
nyingi. Eh, tunakula kuku, tunakula samaki, tunakula nyama, yani vyote tunakula.
Yaani pale ndo nilipata picha, kumbe watu wana picha hasi sana juu ya diet.
Mm.
Yaani ukiambiwa diet wanafikiri
Eh, yani mtu anahisi atakula mboga za majani ambazo hazina chumvi, hazina nini mwezi mzima mpaka, lakini hapana, tunakula vizuri, tunakula vizuri kabisa na tuna enjoy chakula.
mwezi mzima. Nikamwambia, nikaa na wajibu sasa unashangaa kuna kuku kwa maana kwani kuku sio chakula?
Mm.
Ah, yani kwenye diet wewe unafundisha diet.
Ni chakula
Nikamwambia ndio, ni kwenye diet wanakula hivyo.
eh, tunakula
Aisee.
tunakula vizuri kabisa mm.
Ya mara nyingine tukisema hivyo huwa wanahisi tunasema hivyo kuwashawishi kujiunga na program. Huwa tunawaambia pungua uzito kwa kula vinono. Na
Hawaamini, tunakula vizuri kwa kweli kwenye diet.
hawaamini, yeah. Aisee.
Chakula kizuri kabisa na watu wanaenjoy. Mimi mwenyewe nilikuwa nikipika hapa chakula, watoto wananiambia mama, na sisi tunaomba, mama, na sisi tunaomba.
Okay.
Eh,
Of course ni ukweli ya kwamba mtu anayeamua kutafuta mabadiliko na kutafuta mtu genuine siku zote ataelewa, lakini ukweli ni kwamba hata hii interview sasa hivi, yani niamini mimi, kuna watu utakuja ushangae siku moja watu wanaitazama hii interview na utakuta kwenye comment pale mtu ameandika amempanga huyu.
ndio, ndio, ndio,
Amempanga.
Hapana.
Yaani utasoma, yaani hiyo nikuhakikishie.
Hapana, sijapangwa, lakini yani mtu anaweza akiamua anitafute anione, ataona hata kwenye simu yangu nitamuonyesha program nilivyokuwa naenda, ulizonitumia, nikafuata mpaka nikawa hivi.
Hiyo nikuhakikishie kabisa kwa sababu Pia mtu akiamua kudoubt ana doubt tu, hata umpe evidence kiasi gani.
Anadamu.
E, ana doubt tu. Yaani utakuta kabisa mtu anakuja anaandika pale, "Ah, amempanga huyu, ah, wapi, haiwezekani, amempanga huyu."
Ndio. Kabisa. Hapana, yaani kupungua inawezekana kabisa, tena ndani ya muda mfupi. Ni wewe sasa moyo wako ukubali kupungua, maana usipokubali kusema mimi siwezi kupungua, kweli utapungua, kwa sababu utaambiwa fanye hivi, wewe unafanya hivi, fanya hivi, wewe unafanya hivi, lakini ukakubaliana na hali, ukaona kweli mimi hapa nahitaji kupungua, utapungua bila wasiwasi.
Yeah,
Na mimi nasema yani, Mungu aendelee kukupa maarifa, uende kama jina lako lilivyo Maarifa.
yeah.
Watu wanaumwa sana, lakini tunaumwa kwa sababu tu ya ulaji mbaya.
Ndio. Exactly.
Tukiwa na ulaji mzuri tunapona,
Mm.
yani hatufikii hatua mbaya. Yani kama wangu nimepona sukari kwa kufuata diet, sijanywa dawa. Yani mi nilikataa kunywa dawa kabisa za hospitali.
Okay.
Nilisema Mungu, naomba unipe tu niweze kupona hii sukari, siitaki. Kwa hiyo nilivyokutana na nyinyi nikaanza diet na sukari imeisha. Hata nikipima hapa saizi sukari sina.
Na I say. Na tangu umetoka kilo 98 umefika kilo 79 umeweza kumaintain hapo vizuri kabisa.
Mm.
Maana wengine huwa wanasema ah, zinarudi, napungua alafu zinarudi.
Hapana, sijarudi na kama miezi 3 sasa na maintain kilo 79.
Na maintain. I say.
E, hazijapanda hazijashuka kweli.
Mara mimi nikushukuru sana, mazingira hayo hapo nyuma yananivutia, hiyo nature natamani kuwepo hapo.
Karibu sana Musoma.
Takuja tukaribie siku moja tukipita hapo.
Asante, karibu sana.
Ya, nisalimie sana familia yako.
Amina, na wewe pia.
Shukrani.
Haya, asante.